Kwangu mimi ni mchezo ambao nilitarajia toka awali kwa sababu ukiangalia mchezo ambao Simba wametoka kucheza dhidi ya Singida Black Star ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu na pia walimu walikuwa wamejiandaa vizuri. Kwangu mimi nilitarajia matokeo kama haya ukizingatia ule mchezo wa mara ya kwanza ambapo Singida walihitaji sana mchezo, lakini leo wamekuja kudhibitisha ubora wao licha ya kupoteza mchezo uliopita na tuliona mazongo mazongo mengi, lakini leo Singida walihitaji sana mchezo. Ukiona tangu dakika ya kwanza kabisa kipenga cha mwamuzi Arajiga, Singida inaonekana walihitaji zaidi mchezo na pia walitumia yale makosa. Tunasema kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa na Singida ndicho kilichowanufaisha. Ukiangalia makosa waliokuwa wanafanya mabeki wa Simba pamoja na goalkeeper yamepelekea kuamua matokeo ya leo. Kwangu mimi ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri zaidi hasa katika mbinu za makocha David Auma pamoja na Fadlu, na ukienda na ile bato ya wachezaji wa Singida pamoja na wachezaji wa Simba unaona kabisa kwamba competition ilikuwa nzuri sana. Ni mchezo mzuri na tutarajie mchezo mzuri zaidi wa fainali ambapo Young Africans tayari wameshatangulia na sasa ni zamu ya Singida ambao tutegemee fainali ambayo itakuwa bora zaidi.
Unamzungumziaje refari wa mchezo huu?
Kwangu mimi Arajiga ndiye mwamuzi bora kwa ligi yetu na waamuzi wetu na yaani waamuzi wenzake wana cha kujifunza kwa Arajiga. Wasishie tu kuwa wanampigia makofi pale anapoitwa kwenda kupokea tuzo za mwamuzi bora. Hivyo basi watumie advantage kama hii kumwangalia na wajifunze zaidi. Sio kwamba Arajiga hana makosa, hapana, ana makosa ya kibinadamu, lakini ni tofauti na wenzake, anajitofautisha kabisa, ni mwamuzi wa daraja la juu kabisa ambazo sisi kama taifa tunajivunia kuwa naye mwamuzi kama huyu. Ametuwakilisha vyema kabisa katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tumemuona pia akiwa anachezesha hata kwenye mechi za kirafiki za kimataifa.
Simba wakati selection ya kikosi inafanyika mara ya kwanza, moja kwa moja watu walisema kwamba Simba anakwenda kupoteza mchezo. Unahisi ni nini kilikuwa kinaashiria kwamba Simba anakwenda kupoteza mchezo?
Ukiangalia mchezo uliopita na mchezo huu, yes, unaweza ukasema hivyo ukasadiki maneno ya mashabiki pamoja na wapenzi wa soka. Ukizingatia kwa mfano walianza na Duchu ambao ukimlinganisha Duchu pamoja na Kapombe, Kapombe is the best. Ya sawa, ukija hata pia kwenye ile safu ya katikati pale ukiangalia kuna muda Kagoma na Ngoma wanakuwa hawaelewani vizuri. Ukizingatia hata mechi iliyoisha walicheza vizuri na walitumia nguvu kubwa sana, na hata hii mechi imepelekea hivyo hivyo kwamba ile kukosa energy ya kutosha kabisa.
Unamzungumziaje Mutale? Ni kwamba amerudi kwenye form au ni vile tu basi, yani ni kipindi cha msimu tunasema kwamba ni mvua na kiangazi?
Kwa Mutale ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambapo tumemwona pia akiwa na timu yake tangu mwanzo kabisa alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri na ni bora zaidi, na Simba hawakufanya kosa kumsajili, lakini tu tunasema kwamba ile pressure ya mpira, pressure ilizidi kwa mashabiki na ikapelekea kiasi kwamba kumtoa kwenye game. Lakini Mutale ni miongoni mwa wachezaji wazuri, anaendeleza ule uwezo wake. Yes, ule uwezo wake, performance yake kila siku inazidi kupanda.
Simba amebakisha kombe moja tu ambalo anawania, ambalo ni kombe la ligi kuu. Unahisi ni kipi kifanyike ili waweze kuchukua ubingwa wa kombe hilo?
Kwa sasa hivi Simba hawana cha kupoteza kwenye ligi kwa sababu ukiangalia kwenye fainali ya shirikisho wameshapoteza, CRDB wameshapoteza. Kwa nguvu yao, macho yao, masikio yao sasa hivi ni kwenye kombe la ligi kuu, ambapo wakipoteza tena pale yale mazuri yote waliofanya katika msimu, mashabiki hawatakuamini tena. Kwa hiyo Simba anachotakiwa ni kupambania ili kombe lilobaki ili kuwapa imani na kuwafurahisha mashabiki wao.